Tunamshukuru Mungu katika programu yetu ya leo kwenye platform yetu ya Hekima ya Mwanamke. Na leo hii nina wamama ambao wataongea na ninyi kwa habari ya mambo muhimu sana ambayo yatakayokuwa msaada kwako katika ndoa, katika maisha ya Kikristo, katika maisha ya jamii. Ukiwasikiliza vizuri kuna hekima kubwa, maana wote ni watu wazima na wanajua wanachokifanya, wameokoka, wamempenda Kristo. Kwa mkono wangu wa kushoto hapa ninaye mama yangu Margaret, ameokoka, amempenda Kristo, ni mke na watoto na familia nzuri sana. Mungu amembariki. Anayefuata hapa ni na pia ni katibu wetu kanisani. Anayefuata hapa kwa mkono wangu kushoto ni naye mama yangu Jacqueline, mke wa mtumishi wa mzee Joel. Yeye ni mtunza hazina kanisani kwetu, ameokoka, amempenda Kristo. Kwa mkono wangu wa kulia, kwanza mwanzoni kule kabisa, ni naye mama yangu Bingi, ni ameokoka, amempenda Kristo, pia ni mwenyekiti wa wamama kanisani kwetu. Mungu amembariki mambo mengi sana katika maisha, ikiwemo ndoa na familia nzuri. Anayefuata karibu naye hapa ni mama amempenda Kristo, pia ni mke wa ndugu yetu Mbondo, amempenda Kristo, ni mwaminifu sana. Tupo naye katika programu tutakwenda kumsikiliza kadri ile kila Mungu atakamjalia. Aliye karibu na mimi hapa mkono wangu wa kulia ndiye mke wangu, mama mchungaji kanisani kwetu, ni Furaha jina lake. Tunamshukuru Mungu kwa programu hii. Wamama hawa kama unavyosikia ni watu katika ndoa, ni watu katika imani, ni watu waliojazwa Roho Mtakatifu. Lipo jambo kwa ajili yako. Na leo hii wanapenda kuongea na wewe mwanamke unayemsikiliza leo au utakayesikiliza video hii kwa wakati ule unaokuja, kwamba mwanamke simama, maana jambo linaloendelea labda nyumbani kwako, katika jamii yako, kanisani kwenu, katikati ya ndugu zako, linakuhusu wewe. Inatakiwa wewe usimame ili uweze kulishughulikia. Na nianze kuuliza mama yetu Bingi ambaye ni mkurugenzi wa kanisani kwetu wa wamama, kwa nini nyinyi wamama mmeona kwamba kuna jambo jema la kumuhimiza mwanamke mmoja namna ya kusimama, maana kuyapo mambo mengi yanayoyahusu wao? Ni lipi hasa lililowagusa, lililoinspire katika eneo hili?
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kunipa nafasi hii.
Naam.
Ya tumechagua topic ya mwanamke simama, maana jambo hili linakuhusu. Kwa sababu mwanamke kama mwanamke asiposimama, na kuna baadhi ya mambo hayawezi kusimama.
Amen.
Mwanamke asiposimama, nani atakayeweza kumwogesha mtoto? Mwanamke asiposimama, nani atakayeweza kumpeleka mtoto shule? Mwanamke asiposimama, kanisa pia aliwezi kusimama.
Kabisa.
Kwa hiyo mwanamke, wewe unatakiwa kusimama wewe kama wewe. Na utakaposimama, kanisa litasimama, ndoa yako itasimama, kila kitu unachotaka, hata watoto ndani ya nyumba watasimama kwa ajili wewe umesimama wewe kama wewe. Jioni ya leo simama, pasiwe kitu cha kukurudisha nyuma wala kukuweka shaka, maana unaweza.
Amina. Amina. Hongera sana wamama. Ni kweli mama mchungaji, wapo wamama wengi ambao wanahitaji kusimama leo, na ni fursa hii kumuhimiza mama ambaye yuko mbali labda miisho ya dunia. Katika kitabu cha Biblia kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 16 tunaambiwa habari za mwanamke Delila. Ni mwanamke ambaye alikuwa na mume wake ambaye aliitwa Samsoni. Na mwanamume huyu alikuwa msiri mkubwa sana, hakuweza kufunua siri zake kwa mke wake. Lakini huyu mama akasimama kama mwanamke ili aweze kujua kilichomo katika moyo wa mume wake. Yupo mama leo analia kwamba sijui siri za mume wangu, sijui programu zake, anasikia tu amejenga, amenunua hiki, amefanya kile. Mke hana taarifa yoyote. Ukiona haya tayari ya maana kwamba kuna kitu kimeharibika. Huyu mama unaweza kaambia aanzie wapi, aanze na nini ili aweze kuuteka moyo wa mume wake tena, arejeshe ile tumaini ambalo limepotea kati yao. Unaweza kuzidi mama huyu?
Asante sana kwa swali nzuri.
Naam.
Kama vile alivyoanza kusema mama yetu kwamba mwanamke anaposimama kila kitu kitakuwa kimesimama. Na tunapoangalia jinsi gani mwanamke huyu Delila aliposimama kwa upande wake mpaka kile alichotaka kukitarajia kwa mume wake akakipata. Na wewe mama ambaye unayenisikia jioni ya leo, na wewe simama kama vile alivyosimama Delila. Unasimamaje, kwa namna gani na wakati upi?
Kama Delila alisimama akaijua ile siri ya mume wako, na huku wewe umekosa amani kwa ajili ya nyumba yako. Sasa wewe unapoanza kusimama na mume wako, unaanza kushuka sasa kutafuta hekima ile maneno ambayo Mungu ameiweka ndani ya mwanamke. Kumbuka mwanamke, Mungu ametuumba kwa namna ya upendeleo. Ametupa ndimi ambazo zina maneno ina maneno ambayo imejaa utelezi. Na unaposema na mume wako, kumbuka kusema na mume wako kwa njia yoyote ya mahaba. Kumbuka kusema na mume wako, na usiseme na mume wako ukiona wakati huu haujafaa. Ndo kwanza mume anatoka kazini, unaanza kumuuliza sasa, mume wangu, lile swala langu nilikuuliza likoje? Sasa kwa wakati huo mume hata kuuliza vizuri, hata kujibu vizuri. Unapomuona ndipo mume wako anaingia, basi mkaribishe kwanza. Unapomkaribisha umeshaanza kumwandalia chakula, umemwandalia na maji, na wewe mwenyewe uko pale. Kwa kuvunja kile kisirani cha mume wako, lengo lako ni moja, kwamba huku ndani mwangu aki hivi, kwa maana hiyo sasa mimi naanza upya. Mume wangu, maji yapo tayari na chakula kipo tayari na mimi nipo tayari. Karibu mume wangu, chagua sasa kimoja, unaanza na kipi? Basi kwa yale maneno ambayo na hekima Mungu amekwenda kuiweka ndani ya mwanamke na maneno ya ubembelezi, mume wako kwa kweli atakuja kuchagua. Mimi siamini kama mume wako ataanza kuchagua maji na chakula. Atachagua kwanza wewe mke wake. Maana ndipo kwanza anakuja na stress kule. Na unapojua ubembelezi wa mwanamke, unapombembeleza mume wako kwa vizuri, atakuwa ile hasira itakuwa imeondoka.
Amen.
Ile hasira itakuwa imeondoka, naye atarudi kwa mudi mzuri, na mambo yenu mtaanza kuyapanga kwa vizuri. Asante.
Asante sana. Ninashukuru Mungu kwa hekima ambayo umekwenda kutoa. Dada yangu Margaret, unajua kwamba mwanamke akishachukia, akishakasirika kwamba labda mume wake amwambii siri, ndio moyo umejaa hapo. Unakuta kama ana watoto, mume akija, watoto wanafungua mlango, watoto watakapokea mume, hana muda wa kuongea na mume wake, hawezi kumpigia. Yupo mwanamke ambaye analia muda huu, anahitaji ushauri wa mama kwanza walio katika ndoa kama ninyi. Inawezekana mnapitia changamoto hizi na mmezitatua. Mama huyu ambaye labda yupo mbali Marekani, Afrika, utamshauri nini huyu ili kuweza kugeni tena moyo wa mume wake? Maana mwanamume mpaka afika anyamaze kimya sio jambo rahisi, ina maana kuna kitu kimeendelea hapo. Huyu mama utamshauri nini practically?
Asante mtumishi. Unajua kama vile akina mama wengine wamemaliza kusema muda huu. Delila na mume wake hatujui walikuwa kwa situation gani kwa muda huu wakati alipokuwa na approach mume wake kwa ajili ya kujua siri zote zile. Lakini katikati ya yote tunajua ya kwamba kwa kuweza kumpata mume wake alienda kwa strategia ya hekima, ya utulivu, ya unyenyekevu ambayo ilitumika pale ili aweze kumpata na kujua siri ya mume. Kwa hiyo naweza nikasema kwa ajili ya kina mama ambao muda huu wako katika situation hiyo ambao waume zao kabisa hawashikiki, mama anakataa kufungua labda mlango kwa kumkaribisha mume wake hadi watoto ndo wanachukua nafasi hiyo ya mama. Kwanza ni sio vizuri, iko wrong. Kama mwanamke wa ndoa, jukumu la mume wako linakuhusu wewe. Watoto ni baraka, sio vibaya kutuma watoto katika sehemu lingine, lakini kwa ajili ya mume wako ni kazi yako akina mama kuifanya kwa mume wako. Ni kazi yako akina mama kufanya pale kulipo kipengele cha mtoto. Tunaenda kwa ajili ya akina baba ambao sasa hivi hawapo kwenye mudi. Mwanamume anaweza akaingia ndani, kwanza ujue ni wakati gani, ni jambo lipi unakwenda kuongea na mume wako, sehemu gani ambapo hili jambo nikiliongea linafaa. Kwa sababu unakuta mwanamke mwingine hata mkiwa katikati ya watu unakwenda tu kuzungumza jambo ni jambo, lakini si kwamba umjui mume wako, unamfahamu vizuri sana na unajua kabisa roho yako inakushuhudia hili jambo ambalo nimeongea pale halijamfurahisha mume wangu. Kwa hiyo ni kitendo tu cha kukaa katikati ya ndoa, mjuane kwanza, pawe heshima, pawe hekima.
Alafu hivyo vyote vikiendana, mtajua ni jinsi gani ya kuenenda. Ikiwa mume anakuja na roho yake kabisa haiko kwenye mood, yani hana kwenye mood wa kitu fulani, mkaribishe mume wako kwa maneno ya utulivu. Unamwambia haelewi ni jinsi gani mambo ya nje ni tofauti ya ndoa, kwa sababu hata wanaume wengine wanashindwa kujicontrol. Wanaweza wakaenda labda kazini, wanakuja na stress za kazini wanazileta nyumbani.
Ndio.
Lakini wanapokuja vile pengine tuseme okay, ni mchoko. Sasa wewe mama, ni kazi yako kumwezesha mume wako kuondoka katika ile stress ya kazini na kumkaribisha nyumbani aweze kujua hii ni familia, na mwanaume atayafanya hayo yote kulingana na mapokezi yako ndani ya ndoa.
Asante sana mama yangu Jacqueline, wewe una mchango gani? Unajua siku hizi wanawake wanafika mahali kwamba mme haongee na mimi, ananificha siri zake, ananipisha hela zake, basi na mimi najingeji, labda nitafute na kazi yangu na mimi nipate hela zangu, nipate biashara zangu. Unakuta nyumba sasa inaanza kupishana, mme anatafuta, mke anatafuta, ni kama vile hakuna uhitaji kati yao tena, kila mtu anasema kwa upande wake mwingine. Unaweza ukashauri mama wakifika katika hali hii, mwanamke unashauri afanye nini? Maana ninavyojua kwamba kuna umuhimu mkubwa kati ya mke na mme kutembea pamoja kuliko kwamba basi mume wangu anajitahidi kutafuta mambo yake na mimi nitafute ya kwangu. Mme ajenge, mke ajenge, huko kila mtu afike kwa siri. Unashauri nini hawa mama hawa? Na afanye nini hasa ili afike mahali apokee moyo wa mme wake? Kwa experience yako ulio nayo kama mwanandoa na mama uliyeokoka, kwa hekima ulio nayo Roho Mtakatifu, unamsaidia nini huyu mama?
Asante sana. Kwa ushauri wangu mimi kama mama, mimi kama mwenye ndoa, mimi kama mlezi, yaani ushauri wangu ni kama mtu uko muna mafarakano wewe na mme wako, usiende nje, usiende kuambia watu nje. Wewe ukae na mme wako chini, muongee kwa taratibu. Kwanza unyenyekee mbele za mme wako, umwambie kwa utaratibu, mme wangu, mimi nataka tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Usiende kinyuma wewe peke yako tu uanze mambo yako. Mme wangu ananificha na mimi sasa nitafanya vyangu, nitamficha. Mama yangu, nakuja mbele zako kukushauri, yaani usifanye hivyo. Kila kitu mufanye pamoja na Mungu wa mbinguni atawasaidia.
Amina, amina. Mama mkurugenzi, unajua nimekuja kukumbuka kitu fulani. Wanawake wengine wakikasirika kabisa, ukuta anahama na chumba, anahamia kwa watoto au anaenda huko kwa majirani zake, kwa kuwa tu mume amekasirika kwamba huniambii tena siri zangu tena, kwa kuwa wewe naona kwamba si mke wangu. Ndio anakasirika, anahama hadi nyumba. Na kama hataenda nyumba, unakuta anahama chumba chake huko. Na kama hataamba chumba, atakuta mwanamke analala, analala kitanda chake, analala chini labda. Hawa watu na washauri namna gani? Maana hii itakuwa ni shida. Je, hii itasaidia kugeni moyo wa mme?
Asante sana mtumishi. Mambo mengine, na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba ya kwamba ukisoma Mwanzo anasema kwamba katikati ya mke sisi si miili miwili tena, bali tunakuwa mwili mmoja. Tena anakuja kusema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Na kabisa.
Kwa hiyo utakuta mtumishi, ndoa zetu mara nyingi zinakwenda kudumbukia kwenye mashimo. Waamuzi ni sisi wenyewe. Lakini pia sisi, hasa sisi wanawake, tunaweza kurudisha ndoa zetu kuingia kwenye mwelekeo. Kwa nini niseme hivi? Mfano, unakuta mwanamke anasema kwamba mimi mume wangu hajawahi kuniambia siri, na kwa sababu amekataa kuniambia ataniona. Unakuta mwanamke anajigamba, anajipandisha, ataniona, atajua mimi kama ni nani, kama ni kazi nitatafuta na mimi nitapata pesa zangu. Huo sio mwelekeo mzuri. Ninachotaka kuambia mwanamke, hata kama wewe si Muislamu, wewe si Mkristo, tambua kwamba una uwezo wa kujenga nyumba yako. Maana neno la Mungu linasema kwamba mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, mbali mpumbavu huibomoa kwa mikono yake. Usije ukawa kama mwanamke mpumbavu. Ikiwa mume wako anafikia hatua kuna mambo haijaenda vizuri, hakuna haja ya kulala na manguo kwenye kitanda, mtumishi.
Jaribu kutafuta nani, njia ni njia gani? Hata kama ulikuwa laana na anda, hakuna siku hiyo, hizo siku badilisha mwenendo. Toa kila kitu, maana wewe ni mwili, wewe hata Adamu alisema kwamba nimempata mifupa katika mifupa yangu, minofu katika minofu yangu.
Aliyefanana na mimi.
Alafu unakuta wewe kisa umekasirika, unakuwa unapanda kwenye kitanda na zile kanzu za kwenda nazo kwenye maombi, za kwenda nazo kwenye msikiti, za nini kwenye kitanda. Hata kama mmepigana, wewe kabla yeye anakuja tu, na ikiwezekana watu wengine unakuta mume wako anakuja, wanafungulia wako mlango wa nini? Hata kama unakasirika, na ikiwezekana ikiwa ni muda watoto kulala, pandisha watoto, nendeni mkalale, huu ni muda wangu mimi na mume wangu. Unakwenda kumkaribisha, hata kama ikiwezekana kaa kwenye kapitula, so unakwenda kumkaribisha mume wako. Halafu aseme mbona huyu mwanamke ni kama vile anabadilika. Alikuwa ni mtu wa mahasira, lakini naona kama vile anabadilika. Ni kwa sababu unatafuta ujue kile ambacho unachotamani kujua kwa mume wako. Jaribu kushuka. Watu wengi wanasema kwamba hekima ni nini? Ni kutumikisha yale matendo ya kuonyesha kwamba huyu mke wangu naona kama vile anabadilika. Ulikuwa mpigie mume wako chakula, umebadilika. Anapotoka kazini anakuta chakula. Ulikuwa mzoefu wa kupanda na manguo kwenye kitanda, umebadilika, unakuwa unalala kama mwanamke. Ulikuwa unatia mtoto katikati, mtoto ndo anakuwa sasa baraje. Unampiga mume wako mgongo, kisa unakasirika, unampiga mume wako mgongo kwa nini? Mpe kila kitu, maana wewe ni mwili wake. Yaani jiweke wazi, akule kila anachohitaji kutoka kwako, na utakuwa faraja kwa mume wako, na itarejesha hata vile ambavyo alikuwa anafichika. Atatoa siri kama alivyotoa Samsoni. Na ukisoma hiyo story ya Delila na Samsoni, inasema kwamba ilifika kipindi Delila akamweka Samsoni kwenye mapaja. Unadhani kwenye mapaja alikuwa anafanya nini? Alikuwa anabembeleza na mikono yake kwenye kichwa cha Samsoni. Anambembeleza mume wake. Kwa hiyo wewe unashinda. Mbembeleze mume wako. Ikiwa ni hatua kumweka kwenye mapaja, muweke na maneno. Unasikia wazungu hapa wanasema I love you my sweetheart. Kwa nini unashindwa kumuita mume wako my sweetheart? Unashindwa kumuita my popcorn? Why?
Amen.
Amen.
Mume wako jaribu kumleta karibu na wewe, mwambie nimekumisi mume wangu. Ulipokwenda kazini kuanzia asubuhi nilikupigia simu, haujapokea my love. Nakuta yale maneno, hata mume wako alikuwa mbali, alikuwa akwambie mipango, maneno yatamleta mume wako Na atakwambia mtumishi wa Mungu, maana umejaribu kuonyesha kwamba hata kama ukinificha pini namba, mimi bado ni mke wako.
Hata faraja. Amen.
Amen.
Amen, amen. Hakika kabisa. Na ikifika hapa Mama Margaret, ikifika wakati kwamba ndio mwanamke amekasirika, masuala ya uchumi anaficha kama ana hela zake hivyo. Mwanamke anabadilika kabisa, hapendi kushare. Ninakwenda kukumbuka habari za Mama Abigail. Tuchukue kwamba labda zile hela, ile mifugo aliyobeba labda ilikuwa ni mali yake. Kwa ujinga wa mume wake shida ikatokea, lakini akatumia labda mali zake akaenda akamsevu mume wake. Lakini mama wengi wakishakasirika, labda chukua kwamba ndo ananificha siri zangu, haniambii lolote lile, hawezi tena kutoa lile lile nalo kwa ajili ya mume wake. Anatamani hata kama labda ikitokea shida kwa mume wake, basi amwache hivyo. Yeye ana hela zake, mwanamume anasota. Na wapo wanaume wanasota kweli, na mke ana hela, anajifunga tu hapo hivyo. Hawa unawashauri namna gani hawa mama hao? Maana imekuwa shida katika jamii kweli.
Yeah, unajua Abigail ni mwanamke ambaye alichukua hekima. Kwa hiyo tunaposema hekima ni aina ya kureact, reaction ndani ya ndoa. Ni aina ya unavyoendesha ndoa yako. Mwanamke una nguvu pale unapochukua hekima katika kuongea na mume wako, maana hakuna kinachoshindikana pale palipo ukweli. Abigaili alisimama vile kwa sababu alijua kwanza jina la mume wake, kwa sababu yeye mwenyewe ametumia kama vile mume wake ni mjinga, ni mwanamume mpumbavu. Kwa hiyo akajua ya kwamba kwa vile mume wake ni Nabali na maana ya Nabali ni mjinga, alisimama akajua ya kwamba nikienda kuzungumza na huyu mwanaume, kwanza hii mali sio ya kwake. Lakini nikizungumza naye pengine atanifrene, hata kubali niweze kuchukua kitu, hata kubali niende kwa David, kwa sababu alikuwa kwanza kama amemdharau Daudi. Kwa hiyo akasimama kama mwanamke akasema nitaenda kule na kitakachokuwa na kiwe. Alisimama akachukua ya ile mali akaenda.
Ni kweli alienda bila kuhusisha mume wake, lakini kwa sababu alijua shabaha na mazumuni ya kuchukua zile pesa ilikuwa ni moja ya kusevu familia yake. Hapana kosa pale kwa sababu aliweza kuiokoa familia yake. Hapana kosa pale kwa sababu Daudi angeweza kuja na akaiangamiza familia yote ya Nabali na mfugo wote na kila kilicho cha kwake, lakini ile kusimama ilikuwa ni jinsi gani? Naamini hata huku nyuma mume wake alisema ulifanya mzuri. Kuna wanaume wanasifia wake zao kwa
Ni kweli, ni kweli.
wanaweza wakakosea huku, alafu kule mke akisimama kwa ajili yake, awezi ukimwambia mume wangu sikia hiki hiki, anasema hapo ulisema mzuri. Lakini unamuuliza jange kwa ungeweza kusimama vile? Usingeweza kusimama vile, labda ungeharibu zaidi.
Kabisa.
Lakini anakusifia ulifanya vizuri, ni kwa sababu ya kusimama kama jinsi Abigaili aliweza kusimama.
Amen.
Alijua kitakachokuwa na kiwe, lakini alikuwa na imani kabisa, nina uhakika kwamba huyu mama mume wake atamsifia nyuma tu baada ya kitendo chote kikisha kupitika.
Amen.
Kwa hiyo ni sawasawa kwa mwanamke, unapotumia kitu kama ni kwa sababu na pesa zako, itumie kwa hekima ile ambayo unajua ya kwamba hiki kitu ninakifanya, lakini endapo nitaenda kwa mume wangu nitakipatia sifa kwacho. Si kwamba kwa sababu tu una pesa unatumia kwa malengo yako. Sio vibaya ukaitumia kwa malengo yako ambayo ni sahihi, ambayo unajua mume wako atakwenda kukusifia kwa hiyo, lakini ukitumia kwa malengo yako kwa kusema kwa sababu na mimi ninapata tu kiburi, tayari ndio hivi nina kazi zangu, ni pesa za jasho yangu, ninaitumia kwa sababu ya watoto wangu. Kwanza watoto sio wako, watoto ni wenu. Watoto ni wenu. Mungu amempatia mwanamke kwa ajili ya kumlindia mume mtoto, kwa sababu mtoto anatoka katika kiuno cha mwanaume. Kwa hiyo mwanamke unapoweka mtoto si kwa sababu ni wako, ni wenu, kwa sababu mmo katikati ya ndoa. Kwa hiyo mnakaa mnashikana. Na pale unapojisikia kuyuzi kitu ndani ya ndoa kwa kiburi chako tu mwanandoa, wewe mama ndani ya ndoa ukitumia kitu ambayo unajua ni cha kwenu, kwa sababu ukiwa ndani ya ndoa hakuna kitu cha mtu binafsi.
Amen.
Whether ni mwanamke unatumika, aidha ni mwanaume unatumika, inatakiwa mnakuja mnashare, kwa sababu mnakuwa ni kitu kimoja, tena sio vitu viwili. Kwa hiyo mnapotumia hivyo mnavitumia kwa kushare, na hapana jeuri na hapana kiburi.
Asante sana.
Lakini kama mwanamke ukichukua kiburi kwa sababu wewe ndio una kipato, hapo unakosea na haitakiwi kufanyika vile ndani ya ndoa.
Kabisa.
Asante sana.
Amina. Mama mchungaji, unasemaje kwa habari ya Abigaili anapokuwa na kipato akakitumia kwa ajili ya faida ya mume wake? Wapo mama leo wapo tayari kutumia hela zao, wanaweza akazificha huko, familia inahangaika na yeye ana kipato tu hapo hapo.
Asante sana. Nafikiri mama Abigaili, na kama alivyosema hapo dada yetu,
Ungetoa sauti yako kubwa mtumishi, mike yako ipike vizuri.
alivyosema hapo dada yetu Margaret, ni kweli kabisa alichokifanya mama yule, alifanya jambo la hekima, na ndiyo maana Abigaili aliitwa mwanamke mwenye hekima kwa sababu alikwenda kuokoa familia yake na ule uangamizi ambao ungeliweza kupatikana kutoka mikononi mwa Daudi. Basi kwa ajili ya hiyo inakwenda kutufunza sisi wa mama wa leo. Haina haja ya kuweka kiburi ikiwa wewe mama ndiye umeweza kupata au unacho. Na haina haja ya kuweza kufanya mashindano na mume wako kwa sababu moja au umekwazika au haujakwazika. Na unapokuwa umepata au haujapata, sifa zimwendee mume wako. Maana tukiangalia ile Methali ya 31 inakwenda kutuambia, inakwenda kutuonyesha ni jinsi gani yule mama alikwenda kupata sifa nzuri kwa mume wake. Mume wake akamsifia akasema, wanawake wengine wajapokuwa wamefanya vyema, wewe umewazidi wote. Kwa sababu gani? Ya hekima. Mwanamke unapokuwa na hekima katika familia, familia itasimama vizuri. Utajua wakati na muda wa kuitetea familia yako, kama vile alivyokwenda kusimama mama Abigaili kuitetea familia yake. Na kama asingelikuwa na hekima yule mama, familia yake ingeliweza kuangamia siku hile. Kwa maana hiyo mama, kila mama ambaye ana hekima ya Mungu na atakayefanya vyema atapata hizo sifa. Maana unapofanya vyema mbele ya wanadamu, Fanya vyema na mbele za Mungu, na moja kwa moja ile sifa inatoka kwa Mungu na inakuja kwa wanadamu.
Amen.
Na hiyo itakwenda kukuinua na kuinua wamama wengi na wamama wengi kupata sifa kupitia wewe.
Amina.
Asante.
Mama yangu Jacqueline, leo kuna wanawake ambao akijiangalia mwili unakaa vizuri, umejaajaa na chicken hizi, anajua kwamba hata mwanamke akijiinua namna gani, akijua zile kwamba hata ikiwezekana nitatoka tu hapo nitapata mwingine tu. Anajua kwamba anaweza niko sokoni muda wote. Huyu mama kwa kiburi kama hichi tu, kwa kuwa anajiona kwamba yeye anaweza kapata mume at any time. Kwa hiyo hana muda wa kunyenyekea kwa mume, hana muda wa kujimbembeleza kwa mume, hana muda wa kufanya hiki kwa mume. Anaona kama muda wote tu anaweza kapata mwingine. Unamshauri nini huyo mwanamke huyu?
Asante sana. Mwanamke kama huu mimi namshauri fasi hiyo ambayo alipo, wengine wanaitamani. Wengine wanaitamani wafike hapo. Kwa hiyo asiregeze ndoa yake, aikamate kabisa. Aikamate kwa maana
Yupo mtu animezea mate hapo nje.
kuna watu wanaimezea mate kabisa. Wanaimezea mate, ningepata nafasi kama hii, lakini hawaipati.
Hawaipati.
Wewe upo ndoa yako, ulinde ndoa yako. Kikubwa uheshimu ndoa yako, unyenyekee kwenye ndoa yako.
Amen.
Hakuna ndoa ambayo inayoliwa ugali. Ndoa yote ina changamoto. Lakini hizo changamoto ambayo uko nayo ndani ya hiyo ndoa yako, wewe mwenyewe unapaswa uikabili, uichukue na uivae
Na kuitatua.
Na utaitua. Mungu atakusaidia.
Amina sana. Mama mkurugenzi, naomba ukaongezee kwa habari hizi. Wanawake ambao wanajiona kwamba bado yuko vizuri, akienda kwenye kioo, akivaa nguo yake anapendeza mwanamke. Akishapika makeup zake hizo anaona kwamba sina muda wa kunyenyekea kwa mume wangu mimi, sina muda wa kutulia. Mume akijibu hapa anajibu hapa, akifanya hivi anafanya kile, mwanamke anajua kwamba ikiwezekana nitapata mwanaume mwingine. Unamshauri nini mwanamke huyu?
Asante sana mtumishi wa Mungu. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema ya kwamba mwanamke mwenye jeuri, mwanamke mwenye kiburi, mwanamke mwenye kujiinua ni yule anayetambua thamani ya mume wake. Haijalishi vyovyote alivyo mume wako. Awe mlevi, hawe hajaokoka, vyovyote vitabia vibaya vibaya, huyo ni mume wako. Tambua huyu mama yetu Abigail alisimama kumtetelea mume wake.
Alikuwa mpumbavu anasema.
Haijalishi mume wake alifanya nini, lakini alisimama kwanza, alifunika kwanza yale yote ambayo mume alifanya. Akasimama, mimi mwenyewe nitasimama, nitaenda mbele ya mfalme. Na Biblia inasema kwamba alipomuona mfalme, akapiga magoti akasema, Bwana wangu, tazama nimekuja kwa ajili ya mume wangu, ni mpumbavu. Jinsi lilivyo jina lake ndivyo alivyo.
Amen.
Naomba umsamehe. Na huyu ndiye mwanamke ambaye awezaye kusema kwamba mimi ni mwanamke, awezaye kusimama kwa ajili ya mume wake. Sio kwamba mume wako amefanya kitu asema mimi naweza nikaolewa, nitakuacha tu, ninazo pesa, hazitakusaidia. Utaanza kuitwa wewe ni kahaba. Utaitwa kwamba hauna haujiheshimu. Hata watoto wako watakwenda kudharauliwa, mume wako atadharauliwa. Wewe mwanamume, mwanamke ndiye, unajua mtumishi, mwanamke ndiye anayebeba heshima ya mume.
Amen.
Ikiwa mume wako ataheshimiwa kanisani, kwenye community, kwenye misikitini, hata kama hajaokoka, ni kwa ajili ya mwanamke. Unaposimama kumheshimu mume wako, na watu wengine watamheshimu. Na unapomdharau mume wako, na watu wengine watamdharau. Kwa hiyo ni wewe mama, ni kweli mume wako hajaokoka, ni kweli mume wako ni mlevi, lakini tafuta heshima ya mume wako.
Amen.
Wewe ni mzuri, wewe ni mrefu, ni mnene, mwembamba, lakini ijulikane, neno la Mungu linasema kwamba mwanaume ni kichwa cha nyumba. Hajasema kwamba mwanamke ni kichwa cha nyumba. Kwa hiyo vyovyote alivyo mume wako, jaribu kumpa heshima yake pale unapoona kwamba amefanya jambo hata kwenye community. Maana waume zetu wanaishi na watu kwenye community. Anaweza akafanya jambo mbaya. Unajua mtumishi, kuna baadhi ya wanawake hajali kuongelea mume wake sehemu gani. Unakuta hata wako kwenye kundi ya watu wanasherekea. Yeye chochote ambacho anachosikia tu kusema anaanza kusema mbele ya watu kwamba sijafurahia kabisa. Unaanza kufanya hivyo. Na ijulikane kwa wanawake wote ulimwenguni kwamba kitu ambacho mwanaume anachokichukia Ile kumfananisha mwanaume na mwanaume mwingine, kwamba wewe ni mwanaume gani, angalia jinsi fulani alifanya, si ni mwanaume kama wewe yule.
Mm. Mm.
Hicho kitu tafadhali, mwanamke mwenzangu, usiwahi na usiwahi kumwambia mume wako kwamba ona mwenzako kule alifanya hivi.
Mm. Mm.
Yaani kinachukiza na wakipendi.
Mm.
Kwa hiyo wewe ni mzuri, wewe unapendeza kabisa, lakini kupendeza kwako huko kunaheshimika kwa sababu una mume.
Mm. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Ni kweli kabisa. Nashukuru Mungu kwa hekima kubwa ambayo Mungu amekwenda kuwajalia. Na karibu Mama Margaret kwa habari hiyo ya wanawake hawa wanaojisikia kwamba wao ndio wao katika dunia hii. Kwa mume hawezi kushuka tena. Anamuita mume wake mme suruali, sijui mme namna gani, maana tu anajiona kwamba bado ana minofu na kitu gani. Unamshauri ni mwanamke huyu?
Asante. Nafikiria hilo sio sahihi kwanza.
Mhm.
Sio sahihi kabisa. Na pale mwanamke anapoanza kufanya hivyo, huyo mwanamke atakuwa na malengo.
Mm.
Ina maana huyo mwanamke ana lengo lake kabisa la kufanya, pengine ni kwa ajili ya kumuumiza mume wake, pengine ni kwa ajili ya show off tu za nje, kwa sababu wanawake au wanawake wana mambo mengi sana.
Mhm. Mhm. Mm.
Kuna mwanamke anaweza kakaa tu, unakuta anafanya vitu kwa sababu tu nje ajulikane yeye ndo wa hivi na hivi, lakini unakuta hivyo havimfurahishi mume wake.
Mm.
Kwa hiyo kitu kama hicho, kama jinsi ameongea mama yetu pale, sio sahihi. Ukiwa ni mwanamke ambaye umo ndani ya ndoa, uko under control ya mume wako, jaribu kujiheshimu na ukavae utu wa kina mama ambaye unaishi ndani ya ndoa.
Mm. Mhm.
Sio vibaya ukafanya show off mbele ya mume wako kwa ajili ya kumuonyesha tu yeye mambo yote yale unataka kumuonyesha.
Mm.
Ni vizuri, lakini unapovifanya kabisa kwa sababu ya ulimwengu kujue, mama uliye ndani ya ndoa, kaa chini, uilinde ndoa yako, ukafanye vizuri kama jinsi akina mama wengine wote walivyosimama.
Mm. Mm. Mm.
Ukasimame kuitetelea ndoa yako, kwa sababu we mama una uwezo wa kuokoa na kuharibu.
Mm. Mm.
Kwa vile wanasema mwanamke mpumbavu uibomoa nyumba yake, na yule mwenye hekima huijenga nyumba yake.
Mm. Jenga nyumba yake. Amen.
Kwa hiyo pale unaposimama na kuelewa kwamba wewe ni mama ambaye unaishi ndani ya ndoa, ni lazima uvae utu wa kina mama ambaye unaishi ndani ya ndoa, na ndipo pale utaweza hata kutatua yale yote ambayo unakwenda kuona hayaendeki kabisa na sio mazuri ndani ya ndoa.
Mm. Amen. Asante sana. Tunamshukuru Mungu kweli kwa nafasi hii ya hekima ya mwanamke, platform hii ambayo tutakwenda kuwasikiliza mama zetu muda mrefu sana, sio kwa ajili ya mwezi huu tu wa wanawake, lakini ni fursa wao kuongea na mama wengi sana. Utakuwa unawasikiliza muda wote, na ikiwa unahitaji labda kupata fursa hii, basi just ongea na uongozi wa kanisa, utatazama namna gani ya kukusaidia. Na kwa kuwa tuko kwenye mwezi wa wamama, nitaomba tufanye kitu cha tofauti sana. Nitaomba kila mwanamke kati yenu utatamka neno kwa ajili ya mume wako binafsi, neno la pekee kabisa, ila ambalo usiku wa leo mume wako akisikia video hii aone kabisa kwamba mume wangu au mke wangu kabisa ameshuka, mke wangu hapa kabisa amenikumbuka. Yaani naomba utamke neno la kimahaba kabisa kwa mume wako kwa siku ya leo. Nitaanza mama mkurugenzi pale, alafu utatamka neno lako kwa mume wako. Nitapenda labda usimame, alafu kama itawezekana, kama itawezekana hivyo au kama ruhusu, basi naomba ukae chini, basi uongee, utamke neno kabisa la nzuri la kwa mwezi huu kwa ajili ya samani, kwa ajili ya mume wako. Karibu.
Asante sana, na nitataka sauti imfikie mume wangu kipenzi anayeitwa kwa jina la Makelele Musa.
Anaitwa nani vile? Mhm.
Katika ulimwengu sijawahi kuona mwanaume kama wewe, my sweetheart.
Amen.
Ninapokuona na kuona sijui nikufananishe na nini.
Mhm.
Ni mimi mke wako, chaguo lako.
Mm.
Hakika nilipopata wewe nimepata tulizo la moyo wangu, chaguo la moyo wangu.
Endelea. Mm.
Unapokuwa na mimi nasikia kwamba ninayo furaha na sijui kama naweza kufanisha ni nini.
Mm. Mm.
Mume wangu, baba watoto wangu, hakuna mwingine kama wewe.
Mm.
I love you so much. Thank you.
Asante sana. Nitafuata Mama yangu hapa, mama yetu, utamke neno kwa ajili ya mume wako la pekee kabisa ambalo huwezi kutamka mahali pengine pote. Itakuwa ni zawadi ya pekee kwake, zawadi special kabisa kwa ajili yake. Naomba utamke neno hilo.
Ya, nataka nitume message kwa mume wangu anaitwa Mbondo Lukanda. Afahamu tu nampenda sana na nitazidi kumpenda, na ninaomba Mungu atuzidishie hekima na upendo katika maishani mwetu. So kwa hiyo nashukuru sana.
Amen. Mama mchungaji, naomba utamke neno kwa ajili ya mchungaji. Niko hapa nakusikiliza. Ehe. Neno la mwezi huu.
Asante sana. Kwanza nitoe fursa hii kwa kumshukuru Mungu kwa kunipa mme ambaye nilimtarajia kwa Mungu. Mme ambaye anakwenda kujitambua, anajua majukumu yake, anajua kunijali kwa vyovyote vile nilivyo. Haijalishi udhaifu wangu. Ni mume ambaye ananichukulia kwa hali isiyokuwa ya kawaida, ananipenda, ananijali, ananitunza kwa kila jambo na kila tendo. Kwa maana hiyo na mimi ninakwenda kumwambia Mungu ambariki. Ninakupenda sana mume wangu, ninakuheshimu sana mume wangu. Mungu akuzidishie moyo huo huo wa kunichukulia na kunipenda, haijalishi nilivyo.
Amen.
Asante.
Amina. Na pia shukuru sana kabisa. Basi niombe katibu wetu utamke neno la pekee la tofauti kabisa ambalo labda hujawahi kumwambia mume wako. Utumie fursa hii kwa siku ya leo. Katika mwezi huu unatamkia neno gani mume wako?
Asante sana mtumishi.
Asante sana.
Japo natumaini ya kwamba wewe ndio tutakia sababu ni mwezi wa kina mama, lakini sio vibaya kuirudisha.
Ungetoa sauti yako. Naam.
Kwa kweli sio mara ya kwanza, maana sina la pekee, naamini amesikia yote. Ninampenda sana mume wangu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akubariki. Ninayo jeuri, ninajisifu, ninajisikia furaha sana ndio.
Mwanamke aliyeolewa, si ndio? Ehe.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa kukupata wewe ambaye unaujua udhaifu wangu na tunabebana hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu kwa kweli aendelee kutulinda, atubariki kwa amani hii ambayo tulio nayo, kwa furaha hii, ndoa yetu iko salama sana mtumishi.
Amen. Mungu akubariki sana.
Tunaishi miaka 9 sasa hivi, tunaelekea 10, hatujawahi kugombana. Inasema mbele ya watu wote.
Amen.
Tunaishi vizuri, japo mikorogo haiwezi kosa ya hapa na pale, lakini ni ya chini sana, haiwezi kasumbua.
Amen.
Ninampenda sana mume wangu na kupenda sana. Mwenyezi Mungu aendelee kubariki kwa hekima hiyo hiyo. Ninafurahi na moyo wangu na furaha, unatupenda sio mimi tu na watoto wetu pia.
Amen.
Nashukuru sana kwa hilo.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu na kutakia amani katika ndoa yako pia.
Amen.
Mama yetu Jacqueline, utamke neno kwa ajili ya mzee wangu Joel.
Asante sana. Kipenzi changu, baba watoto wangu.
Baba watoto wako. Naam.
Joel.
Yes.
Mahali popote ulipo mume wangu, nasema mimi nakupenda sana.
Naam.
Nakupenda zaidi zaidi zaidi. Tena nakujali. Gisi wewe unaonipenda na mimi pia nakupenda mume wangu.
Amen.
Shukrani zangu zikufikie mahali popote ulipo bwanangu.
Asante sana, nashukuru sana kabisa wa baba, mmepokea salamu kwa wake zenu za mwezi huu wa wamama. Nami kama mama zangu niwatakie kila laheri kabisa. Mungu awabariki katika huduma yenu, katika ndoa zenu, kwa yote mnayofanya. Fursa hii ni fursa kubwa ambayo mtakayo kuitumia kwa ajili ya kuongea mtu mmoja kwa mwingine kwa siku na vizazi na hata vizazi. Na kwa niaba ya kanisa kabisa niseme asante sana, mmekuwa sababu ya kanisa kusonga mbele. Endelee kusema namna hiyo, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa wito wake, mkijitambua mipaka yenu. Hiyo ni neema kubwa na Mungu atakwenda kutembea ninyi daima. Mungu awabariki na awe nanyi siku zote. Kwa utukufu wa Mungu wetu, jina la Bwana libarikiwe. Huu ndio mwisho wa programu yetu kwa leo. Mtumishi wa Mungu, wewe uliyetusikiliza leo, kwa mara nyingine tena tunakukaribisha kwa programu hii ya Hekima ya Mwanamke, platform hii ambayo iko kanisani hapa chini ya uongozi wa kanisa la Manchester Free Mission Church. Ukitamani kuongea na mtu, kumshauri jambo lolote jema, Mahali hapa hatuji kuzozana, hatuji hapa kugombana, ni kupeana hekima. Ndio maana inaitwa Hekima ya Mwanamke. Tunapenda wamama zaidi waendelee kuzungumza mahali hapa. Itakuwa na siku labda tutapokea wababa nao pia wajaribu kutamka neno kwa ajili ya wamama wetu hawa. Itakuwa ni jambo kubwa na hekima kubwa. Mungu awabariki na tunawatakia amani tele. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa programu nyingine. Asante sana. Amina.